Wafu. Wayurikum, na kuonyesheni ayati, aya zenu, la'allakum taqilun, pengine nyinyi mtatia akili. Thumma qasat qulubukum, kisha nyoyo zenu zikasusua zikawa ngumu, Bani Israili, min ba'di dhalika, baada ya hapo, fahiya kalhijara, zikawa kama mfano wa mawe. Kwa nini nyoyo hapo hazikufananishwa na chuma, zimefananishwa na mawe? Kwa sababu hata chuma unaweza ukakichukua ukakilainisha kikayayuka kwa moto, sio jiwe. Kwa hiyo ni zaidi ya chuma. Fahiya kalhijara, bali sio zaidi ya chuma wala sio zaidi ya mawe tu, ni zaidi, ni kuliko mawe. Yani hawa watu Mungu amewatoa katika ubinadamu, ukaona hawafai kuwa binadamu, wakabadilishwa wakawa kima, nyani. Wametoka katika unyani wakapelekwa katika hayawani, katika uhayawani wa nyani wakapelekwa katika jamadi, mawe. Yani binadamu huporomoka kutoka katika utu wake kutokamana na matendo yake. Hizo ndo njia ambazo wanatuonyesha Mwenyezi Mungu. Si kule amesema imewalani, faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, walikuwa binadamu wakawa wanyama. Sasa leo wametoka katika unyama, Mungu anawafananisha na mawe. Tena amewatoa pia katika mawe, wala hawafai kufananishwa na mawe. Au ashaddu qaswa, zilikuwa ngumu hata zaidi ya mawe. Fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kwa sababu hayo mawe tunawafananisha nayo hupasuka yakatoka maji, watu wakapata manufaa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, pia miongoni mwa hayo mawe yapo yaliyochanika yakapasua yakatoka maji, watu wakapata manufaa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na hayapo miongoni mwa hayo mawe yanayodondoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Utaona volkano, mambo mengine yote ni tetemeko, yote ni kwa sababu ya khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengine yaka. Kwa hiyo hata tukisema wanafanana na mawe, bado mawe yatakuwa bora kuliko wao. Mawe yanamwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika amma ta'malun, kwa yale mnayoyafanya, anayarekodi. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wanaosikia na kufuata. Inshallah kesho tunaondokea afatatmauna an yu'minu lakum, hao ndio watu ambao nyinyi mnatamaa wataamini baada ya kusimuliwa habari zao. Allah ni fundi wa kuzungumza, maana kijuujuu tu unamuona kama ni mwenzako, lakini ukihadithiwa ndio utapata ile full picture yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho biidhnillah.
دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري.